Kwema kabisa kabisa.
Kwema kabisa, sijui kwa upande wako. Kabisa kabisa.
Naona safi sana, ulivyochangamka sana. Umemshinda hadi kapteni wako.
Napenda. Mtu mzito.
Sawa. Tuanzie kwenye utunzi wa nyimbo.
Ndio.
Nini ambacho ulikifikiria?
Yaani kwamba sikuwaza. Ile niliangalia jinsi gani naweza kuhamasisha vijana wenzangu wa timu ya Alan Queens ambao tunapambana tufikie ligi kuu. Nitawahamasishaje na mimi kwa kutumia kipaji changu?
Okay.
Nikaamua basi ngoja nikae chini niandike. Nikaandika basi. Mungu
Umetunga uwimbo alafu usiimbe hapa.
Nataka iwe wazi ni watoe wasiwasi, mpira wa kizazi na kabumbu safi safi. Alan Queen sisi na mpira kazi kazi, kochi Mbwana iko wazi na Jerry mzee wa kazi. Ona tunavopambana na uwanjani tunavokazana, Maradona danadana na tukikutana tawezana. Kwa chaboli siwezi kucheza sichoki, nasema sichoki. Alani baba tubebe, Paskali tushike, Kigamboni mtulinde, kucha kutwa tunapambana, na Alani tutasimama, ligi kuu tutapenyana, iyo ni kufa na kuzikana.
Tukicheza boli.
Kucha kutwa tunapambana, na Alani tutasimama, ligi kuu tutapenyana, iyo ni kufa na kuzikana.
Safi sana. Bwana, shukrani sana na tunafurahi kuwa na nyinyi, lakini pia mimi ninachofurahi zaidi ni kwamba tayari ndani yenu hakuna mtu ambaye anaweza hata akashindwa kuandika caption ya kitu chochote kile. Pia mna msanii, vipaji vipo vingi sana. Leo huyu ni mchezaji pia ni anaimba, na matumaini hapa kuna vipaji vingine vipo hapa.
Vingi sana. Tuna degree 6.
Degree 6 humu ndani kwenye Alan Queens.
Yeah. Yeah. Alan Queens, yeah.
I say okay. Bwana, sisi shukrani sana na niwatakie kila la heri.
Wanasoma.
Spirit ni nzuri sana. Kauli yako kwao sasa.
Kubwa zaidi kwa wachezaji, sio wachezaji wa timu yangu tu na wachezaji wengine, kubwa zaidi ni nidhamu.
Okay.
Ukishakuwa na nidhamu, basi kila kitu kwako kitakuwa kiko sawa. Kingine ni upendo. Kama hamwezi kuwa na upendo, hamwezi kufikia malengo. Ukishakuwa na upendo, basi kila jambo litakuwa liko sawa. Swala lingine kwamba kwa jinsi gani maendeleo ya timu yatakuwaje, kubwa zaidi tunachoomba sana sana ni wadau. Wadau wajitokeze kwa wingi kuweza kuisupport hizi timu za kike ili ziweze kufikia lengo. Na pia tunaomba sana sana kwa TFF waweze kulikalia kidete hili swala la ligi ya wanawake kuonyeshwa.
Okay.
Tunashindwa kuziendesha timu za wanawake kwa sababu hazina masponsa, hazina watu ambao wa kuwafadhili. Lakini kama inatokea mfano ligi inaonyeshwa, kuwapata wafadhili ni rahisi. Lakini sasa hivi tutakuwa tunazungumza tu kuomba wafadhili, kuomba wafadhili, lakini hawezi kujitokeza kwa sababu hizo timu ziko wapi? Hawezi kuziona. Lakini zikiwa kama ligi inakuwa inaonyeshwa kila siku, ni rahisi sana kuwapata wadhamini na kuziendesha hizi timu tukafikia level ambayo tunahitaji sisi kufika.
Okay. Na kwenye swala la udhamini hilo limekuwa ni pasua kichwa hadi kuna siku nilipata muda wa kuzungumza na mkurugenzi wa michezo wa TFF Oscar Mirambo. Akasema kwamba nyinyi kama timu mnatakiwa kwanza muanze kuchakarika kutafuta hao wadhamini, alafu tena baadaye wao ndo wanakuja wanamalizia kupitia sera yao if you do we does. Sijui unanielewa. Nyinyi kwa upande wenu kwa ufupi sana mmeshaanza huu mchakato?
Yeah, tushaanza.
Okay.
Tushaanza, lakini kama nilivyokuambia, huwezi ukaanza mchakato wakati watu hawajui nini unafanya.
Okay.
Lakini kama watu wakishajua nini unafanya ni rahisi sana kuonekana. Lakini unacheza ligi daraja ya kwanza. Okay, so tunaionaje ligi daraja ya kwanza? Tunaonaje ilipokuwepo? Tunaangaliaje ligi yenu ilivyokuwepo? Kwa hiyo ni kitu ambacho changamoto. Mwaka jana tulicheza ligi daraja ya kwanza Dodoma. Lakini mashindano yakuja kuonyeshwa, kiukweli walijitahidi TFF walionyesha, lakini wadhamini pia walikuwa kuna. Lakini yakiwa yanaonyesha mara kwa mara, ni rahisi hata sisi kwenda kujinadi kwa wadhamini kwamba tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi, na hata wao wakigugu wanakuta hivyo vitu kwamba vipo vya ukweli. Kwa hiyo ni rahisi sana wao kukuamini.
Okay.
Lakini sasa hivi unaweza kumwambia mtu hawezi kukuamini, unafanya mazoezi mchangani. Umeona, hamko serious. Lakini kwamba kitu kama kikiwa kinaonekana ni rahisi sana wao kuja kuwa support.
Okay.
Yeah.
Sawa. Huyo ni kocha Mbwana, kocha wa Alan Queens wakiwa na mipango yao lakini